Kumekuwa na taarifa mbili za msingi kutoka kwenye klabu ya Simba kuhusu Willy Essomba Onana ambaye aliweza kupata na majeraha, lakini pia imeweza kumsababishia asiweze kuonekana katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba. Lakini pia unaambiwa ishu nyingine ambayo inasadikika kwamba ukiachana majeraha yake ambayo anamsumbua, lakini kumekuwa kidogo na utovu wa nidhamu kutoka kwa Abdullah Benchika ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi, na ndio maana ameweza kupelekea kabisa kuto kumweka ile panga pangua. Tunajua kabisa kwamba Willy Essomba Onana aliweza kupata majeraha ya kawaida sana, na tunamwona akiwa anafanya mazoezi vizuri, lakini hapangwi katika kikosi cha Abdullah Benchika, kocha mkuu wa klabu ya Simba, kutokana pia na utovu wa nidhamu wake ambao haujaelezwa, lakini pia haujaongelewa vizuri kwamba je, alifanya kitu gani kutoka Abdullah Benchika ambao kidogo kumekuwa na utofauti au imeweza kutengeneza kidogo kuto kumwelewa kabisa katika upange mzima wa kuweza kumpanga katika safu ya ushambuliaji katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi.